Bilioni 1. Kwa nini watu waamini kwamba nyumba ya Harmonize haina thamani ya bilioni 1?
Sasa kama nani alikubali nyumba ya Mwijaku ina thamani ya bilioni 1? Labda wewe.
Mwijaku mwenyewe ndo kasema pia, alishasema.
Asubutu. Nyumba ya Mwijaku nani kasema na bilioni 1? Nyumba ya milioni 200 300 ile. Kiwanja cha nani cha ndugu yangu Mwemba. Yaani sasa hivi kwanza nikupe si anataka kuhama kule. Nyumba mimi aliniambiaga mheshimiwa mbunge wa Kigoma. Kwa Mwijaku jirani yake asubuhi anakoka moshi huyo.
Anatoka moshi.
Moshi asubuhi anapikia moshi. Wewe nyumba ya bilioni 1 jirani yako.
Niliona pia kaposti pia anasema ujenzi umemshinda pia.
Haiwezekani.
Umeshinda kwamba kujenga majumba makubwa ni hasara.
Kwa hiyo anajenga nyumba nzuri na mashallah amesema Tambuu nyumba yetu tunaizindua mwaka huu.
Ni hasara, anaingia umaskini.
Kwa hiyo hapo sasa nitaangalia, nitakuja nitawaambia thamani yake halisi sasa ya nyumba ni bei gani. Lakini kwa hiyo asitudanganye,
Asitudanganye bwana.
Ila ile ya kwanza hapana.
aache mambo ya uongo uongo hatuyataki. Ile ya kwanza asubutu. Nyumba gani ndogo kama kichochoro. Shimiane bwana.
Bana, kuna ila
Sema lakini aitengeneza content na nzuri imembeba kina najua maisha ilimbeba.
ni nzuri imembeba. Ila kuna muda mwingine namwangusha kama hivi juzi alivyoposti akasema bwana mnaomba mnichangie bana, hii nyumba imeniweka umaskini sana hii.
Asubutu. Sasa unajua nani Harmonize nani Mwijaku si ni mtu wa content bwana, kuna muda anaamua itengeneze content yake.
Kumbe kuna muda unakwama kwenye ujenzi.
Yeah.
Sasa bana, mambo vipi kama kaa, karibu sana kwenye exclusive interview. Nipo na Tajiri Issa Tambuu. Of course tukija hapa bana, kama kawaida tukija hapa ni story, lakini pia kama tukija hapa kuna kitu ambacho maalum ambacho tumekifuata kwa ajili ya kupata pia maoni ya Tajiri Tambuu. Kwanza Tajiri Tambuu, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Niambie bwana.
Alhamdulillah, naona leo kwenye vazi la kanzu
Hivi mimi vazi navaaga siku nikikasirika hivi nagonga kidogo kanzu, mashallah. Niambie.
napendeza sana. Cha kwanza nataka pia nifahamu kwa sababu pia reality ya maisha yako pia tunaona watu kibao umezunguka nao. Nilikuwa nataka nijue kwamba hivi ni kitu gani ambacho kwa Tambuu kikileta anaweza akakutoa kwenye ukaribu wake, yani ni vitu gani ambavyo muhimu unavizingatia kwa mtu ambaye anataka awe karibu na Issa Tambuu?
Mimi bwana naishi na mtu yoyote yule. Kuzungumza kuishi bwana, mimi naishi na mtu yoyote yule. Yoyote yule mimi naishi naye. Lakini tu nikiona unakengeuka, mimi jukumu langu ni kukuweka sawa sasa, kukuelekeza kwamba kitu hichi kinafaa na kitu hichi hakifai. Na hiyo ni kawaida katika maisha, kwa sababu wanasema hamna mkamilifu, ukamilifu ni wa Allah tu. Lakini sisi wengine wanadamu tumeumbwa kukosea, na mtu mzuri ni yule mwenye kujua kukosea na kisha akafanyia kazi sasa yale makosa yake.
Kwa hiyo ndo tabia pia hizo ndo strategies za Issa Tambuu kwamba anaishi na mtu yoyote tofauti the way utakavyokuja ndo atakavyokupokea.
Ya, mimi naishi na mtu yoyote kabisa.
Ni vizuri sana bana. Story sasa hivi ambazo zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, tukasema pia ili lisitupite hivi hivi, tumfuate Issa Tambuu pia tupate tiki yake, kwa sababu hivi vitu wanaviongeaga mara kadhaa, lakini pia kuna vitu pia vinatokea tunakufuata hapa na tupate tiki yako. Juzi bana, I think jana kuna msanii ambaye anaitwa Niffer amevuta gari yake jipya hivi ambayo kwa watu wengi sana wanaifahamu ile gari, au sio bana? I think utakuwa umeiona pia Gazamento.
Moja ya gari mpya ambazo ziko on top sasa hivi.
Bwana akasema bwana ile gari ikaichukua 150 hivi, lakini kwa watu wakitafiti wakasema ile gari kwa kiasi ambacho imekitaja Niffer, akiuhalisia ile gari haiuzwi kwa bei ile pale. Watu wakajiuliza, je, ile gari ni used au ni mtumba au kaichukua kwa mtu? Lakini kwa maelezo yake kwenye posti yake kaandika 0 kilomita, ikiwa anamaanisha gari bado ni mpya. Wewe kwa
Anasema ni ipo yenyewe peke yake Tanzania.
ipo yenyewe Tanzania.
Mnataka mnigombanishe na dadangu nyie.
Hapana bwana.
Ai. Ile ni Jetour. Unajua sasa hivi teknolojia imekwenda mbele sana. Kila kampuni inajitokeza inatoa product yake na inaileta sokoni. Kwa hiyo ile ni product ya wa China, wa kampuni yao inajiita Jetour.
China.
Na wana series nyingi sana, lakini moja ya series yao ni ile pale wanaita T2, ile Jetour T2 ni nzuri sana T2. Kwa hiyo ina bei nzuri sana, na nyinyi mnashindwa kuelewa kitu kimoja. Unajua kuna bei ya kwao China, lakini pia kuna bei ya Tanzania. Maana yake ukizungumza bei ya Tanzania itakuwa imejumlisha CIF, yani usafiri wa ile ndege shipping, itajumlisha kodi, port charge, ushuru assessment, itajumlisha vitu vingi. Alafu mwisho wa siku ndio utapata gari halisi thamani yake. Umenielewa? Lakini kwa makadirio kawaida ile haizidi milioni 110, milioni 100 au milioni 110, 100 na anga, kama wewe utaiagiza mwenyewe. Umenielewa? Kama utaiagiza mwenyewe. Kwa hiyo kununua sasa, kununua inategemea yeye amenunua wapi.
Kwa sababu kununua ni sawa sawa na mimi kanzu yangu nimenunua labda Dubai 700,000, lakini kanzu hii nyingine mtu anaiuza laki hapa.
Dubai.
Kwa hiyo hiyo kununua ni kitu kingine na product ni kitu kingine. Kwa hiyo kwa dadangu kama kasema milioni 150, kwa nini tumbishie? Basi kinachotokea basi hatupe tu risiti ya malipo basi tu mambo kwa ushahidi.
Usite malipo ili tuhakikishe.
Lakini ni gari nzuri. Moja, tunajua teknolojia inataka sana tununue magari mapya, na kama unavyoona ile gari ni kweli kabisa 0 kilomita. Kwa ni gari nzuri, na bahati nzuri mimi jana nili comment na dadangu na akaniunga mkono. Lakini ilikuwa katika utani sana. Nimempenda sana Niffer. Unajua Niffer ni mtu ambaye anapokea hata ile kwa simu. Unajua mara nyingi swaga tunatengeneza content tu kwamba watu wafurahi, lakini ukiangalia kuna zile za nyuma zilizotoka kama maneno makubwa nikaanza kutukana wakati ni nini?
Tukana wakati ilikuwa nakumbuka Mashalavu kina Gigi
Unakumbuka ile kina dada yetu nani yule mwingine kina nani kama tu wakati ni vitu vya kawaida. Kwa hata ukiangalia namna alivyonipokea na alijua msao ni joke tunatania. Mimi nilisema tatizo sio hata dada yangu. Tatizo tu ni wapambe mnaowatuma wanakuja kututisha. Alafu sisi tukitoka kuongea mnasema si wabaya.
mnatuona sio wabaya.
Umeona? Kwa ni namna gani tunaamua kutengeneza tu ka content fulani. Lakini naye alicomment akacheka, sasa tambua uende peponi. Kwa hiyo ni kitu kizuri, mimi nimefurahi sana, lakini gari ile kwa kweli ni gari nzuri. Na kuhusu kudai kadi kwa Niffer, Niffer anaweza. Kwa nimeshindwa, nimeona aibu.
Niffer anaweza kwa
Anawe kwa milioni 100 anaweza. Kwa hata sijadai, hujaona nimesema nataka kadi na listi ya malipo kwa mambo kwa ushahidi kwake sitaki. Na uhakika anaweza. Kwa hiyo ile ni gari nzuri, yani nzuri, lakini kuna mabei hapo sasa. Msiwasikilize wapambe. Wapambe wanataka tu watuchonganishe. Mimi ndugu yangu Mbega, waongo waongo wajitokeze tu. Au Mbega anasemaje? Tumuulize hata Mbega. Yaani mkitoka mkofanya interview na kwa Mbega mmuulize.
Muulize Mbega kwanza.
Bwana tambuka tutuma kasema vipi? Samani ile gari vipi? Hao waongo waongo hawa.
Ngapi?
Tuachane nao au kwa hiyo. Kwa thamani yake ni ile milioni 120, 110, lakini ni gari nzuri kwa sababu ukizungumza milioni 100 ni mahela mengi hayo.
Kwa hiyo hela nyingi sana kwa mtoto wa kike.
Kwa mtu kama dada yeye amejitahidi pingi hapo, mimi namuunga mkono kabisa. Ya, kwa nimefurahi sana.
Iko peke yake hapa Tanzania, hakuna mwingine.
Ya, sasa hiyo si amenogesha tu.
Kwa mujibu anasema bana iko peke yake Tanzania bana kwa hizi gari.
Lakini hiyo amenogesha. Sasa hiyo ni ya kunogesha, lakini zimejaa na bahati nzuri inafanya vizuri. Moja sasa hivi ya kampuni ya China ambayo inafanya vizuri kwa Tanzania ni Jetour. Watu wengi wananunua, hata ukienda Masaki usiku ni zimepaki. Na watu wengi kila anainunua pia anailetea sifa nzuri. Kwa hiyo sio kitu kibaya ya.
Kwa hiyo kwa hili watu wanavyochanganya bei itakuwa labda ni kwa sababu ya movement ya gari iwepo ambayo inavyotokea.
Hiyo ni sasa hiyo ni content tu za watu. Lakini gari si inawekwa mtandaoni. Gari unakupa bei ndio hiyo. Mimi ndo nakwambia, mimi ndo mtaalamu. Wao waongo waongo wengine achana nao, achana na wapambe.
Achana na mapambo.
Maana hata mwenyewe tajiri hajakwambia hiyo bei. Sasa wapambe achana nao. Wakali kina Kariakoo na wewe achana nao.
Hiyo nakwambia milioni 700.
Wana
Achana nao. Kwa hiyo gari inauzwa bei hiyo. Umenielewa sijui?
Hiyo 110 ni ya jumla na taxes na nini au ni ya China?
Ya taxi nani kila kitu na mpaka hapa Tanzania.
Kwa kule yenyewe inaweza kuwa kama kiasi gani?
Hapo sijatulia vizuri lakini haizidi milioni 70, 75, 80 kwa bei ya China. Sasa kwa hiyo usikalkulate kwa bei ya Tanzania.
bei ya China.
Hapa tuko Tanzania. Kwa tutazungumza bei ya Tanzania. Kwa hiyo kuzungumza gari wakati ishalipa ushuru, ishalipiwa ni kwa hapa tutazungumza milioni 100, huwezi kuzungumza bei ya China.
Imeshapita.
Utakuwa sasa wewe mgomvi. Yaani ndio mimi nitaona mgomvi wakati lakini thamani ya hapa, yani sasa unataka kuitolea thamani dhahabu bado hujaichimba, hujaisafisha.
Si ndio hivyo. Na
Kwa ukishashika mkondo unapata nini thamani halisi.
hujaichimba unapata thamani yake halisi.
Kwa hiyo sasa hivi tunazungumza bei ya Tanzania ni milioni 110 plus.
Na hii inatokea sana mara kadhaa pia ulishai kuzungumza pia magari ya nyuma, kuna baadhi ya mastaa ambao walichukua magari na bahati nzuri pia wanawake wengi mastaa wanachukua na wakichukua waga unaacha blessings zako pale. Hii ilitokea pia kwa dada yetu Mashalavu Gigy Money, lakini kuna namna, kuna wengine walikuja na respond mbaya kwamba Bwana Issa Tambuu, amini kwamba hizi gari tumezinunua kwa hela yetu. Ama kwa Niffer, unaona gari ni ya kwake au ndo zile drama ambazo zinatokea kama wasanii wengine wa kike?
Sasa Niffer si unaona ni mpambanaji kabisa. Unaona gari imeshasajiliwa, imevaa namba.
Issue ni upambanaji.
Kwa hiyo sasa basi kwa kuwathibitishia hilo, mimi leo nitaenda kununua lotion. Sio kidogo uso wangu na mafuta mafuta. Nitaenda afu si nje nitaikuta. Mimi nitaenda yani kama mteja tu.
Utaenda kama mteja, kumbe una dhumuni lako tu.
Ila nje niikute pale. Kwa hiyo nisipoikuta nitamwambia jamani sikuiona. Muulize dada yetu ipo.
Tuomba kadi. Inabidi ushahidi wa kadi utumike.
Sasa tumuulize dada, nilikuja kuna mafuta kwani sijaiona. Watanzania wameniuliza huku ndani. Sasa wapige mambo kwa ushahidi, wapostie kadi.
Ili waamini.
Ila inawezekana kwa sababu Niffer pia ni mpambanaji, lakini kwa milioni 100 na kwa mwanamke.
Sasa mimi kwa Niffer sina kabisa mashaka kwa sababu Niffer anapambana, anafanya kazi, ni mwanamke ambaye anajituma. Yeye anapenda sana, unajua wanawake wanaojituma na kujitafutia riziki wenyewe. Ni kana anafanya vizuri maduka yake, naona anafanya vizuri, anafanya, kwa hiyo sidhani kama ni issue. Alafu pia Niffer mimi nishawahi kutaka kufanya biashara. Ni mtu ambaye ananiulizaga Tambuu kitu hichi bei gani, na ananunua gari vizuri tu. Kwa hiyo ni mtu ambaye sina mashaka naye. Unanielewa sijui?
Wale wengine kidogo ulikuwa na mashaka kidogo ukasema
Sasa huko nataka kunigombanisha na watu. Mimi sijasema na mashaka na mtu bwana. Masharafu kanunua gari kwangu kanilipa keshi na risiti nikawapa na kadi nikawapa. Yaani mambo kwa ushahidi. Sasa unataka nini?
Basi sawa bana, na hili pia ni vizuri pia nikilizungumza kwa sababu pia licha ya Issa Tambuu kudili na magari, lakini pia Issa Tambuu ni mtaalamu wa nyumba, lakini pia anauza na kujenga nyumba na kuelewa pia mifumo wa nyumba. Juzi kati pia Harmonize msanii wetu amefanya kitu kikubwa sana, kaita watoto yatima pale kwa ajili ya kufungua nyumba yake rasmi mpya, lakini pia watu walipongeza na watu wakazidi kuzungumza, wakina Mwijaku, watu wa karibu Harmonize wakasema bwana, ile nyumba inafikisha thamani ya bilioni 1. Na juzi kati pia tulizungumza na Top Seller, kijana wako akakupa maua akasema bwana, mimi sasa ni ndugu yangu, ukimuuliza Issa ili swala la hii nyumba Harmonize haiwezi ikafika thamani ya bilioni 1. Na wewe kwa uzoefu wako, namna ambavyo umeiona ile nyumba, unahisi inaweza ikafika thamani au ikarange thamani ya shilingi ngapi?
Sasa kwenye ujenzi unajua kuna kitu kinaitwa ardhi, ndio inaipa thamani ya nyumba yako iko wapi. Sasa bahati mbaya mimi sijui nyumba ya Harmonize hata iko wapi. Labda nyinyi kama mnajua ndio mniambia iko wapi. Yaani iko wapi? Mimi sijajua. Iko wapi?
Iko ndani ndani huko, sio Kigamboni.
Wapi? Yaani Kigamboni, Kinondoni, iko Bunju, iko Mbweni.
Lakini
Yaani ndio unapata halisi ya nyumba.
kwa namna mazingira jinsi ilivyo.
Kwani mimi sijui sasa iko wapi?
Kwa namna mazingira jinsi ilivyo, yani ni sehemu ambayo hamna nyumba nyingi sana. Yaani
Wapi? Ardhi iko wapi? Yaani unajua nyumba huwezi kupata thamani kwa sababu huwezi kufanisha nyumba ya Masaki thamani yake na nyumba ya nani ya Gongo la Mboto. Umeelewa? Kiwanja Masaki ni bilioni 1, kiwanja tu. Umeelewa? Kiwanja Mbweni, kiwanja cha bei rahisi ni milioni 300, kiwanja tu. Wakati Mbagala au Kigamboni kiwanja hicho milioni 25. Kwa hiyo unapata thamani ya nyumba imejengwa wapi? Sio umeelewa mwandishi?
Kwa hiyo changamoto ni mahali.
Kwa mimi sijajua nyumba. Mimi sijajua nyumba ya Harmonize kwa kweli iko wapi. Kwa siwezi kukuambia eti nyumba ile ya thamani yake iko wapi. Lakini ningekuwa najua exactly nyumba ile ipo kwenye ardhi gani, ningekupa thamani kabisa, makadirio ambayo kimsingi. Lakini kama iko ardhi za kawaida, kama iko ardhi za kawaida ambazo zenye thamani ya kawaida, nyumba ile itagharimu milioni 500 mpaka milioni 600. Ipo ardhi ya kawaida, ardhi ya kawaida. Lakini kama itaenda kwenye mahali ya mahela mengi, Mambweni, manini, lazima itafika bilioni 1. Kwa sababu Mbweni ukiwa na square meter 1500, kiwanja unakinunua zaidi ya milioni 400 500. Kiwanja tu.
Kiwanja tu hapo unazungumzia kiwanja
Yeah, umeelewa? Kiwanja hayo ni randi peke yake, ardhi. Kwa hiyo ukijumlisha na maujenzi inafika kule bilioni 1. Lakini kama atakuwa amejenga tofauti na hizo ambazo kimsingi ardhi yake haina thamani kubwa, ardhi ya shilingi milioni 70 unapata square mita karibia 2000.
na location jinsi ilivyo.
Umeelewa? Square mita karibia 2000. Kwa hiyo ukikompare na huo ujenzi inaishia milioni 600, milioni 500 mpaka milioni 700. Inategemea na material ambayo uliyatumiaje. Kwa hiyo umeona thamani ya nyumba ilivyo eh? Yeah.
Kwa hiyo watu wanashindwa kuelewa pengine thamani ya nyumba inapanda kulingana na sehemu jinsi ilivyo.
Wanajua. Kwani Mwemba mwenyewe anajua. Mwemba sasa, Mwemba unamsubutu sana.
Kwa hiyo wanatuzunguka tu.
Mwenjako si anajua kabisa. Kila kitu anajua. Anajua, na bahati nzuri ni mtu ambaye anafanya ujenzi, mwenjako anajua.
Watu wanasema kama
Na ni mwanangu na anajua, yani kuliko mnajua mwanangu kabisa eh. Ni yenyewe si mnajua kwa anajua chochote. Kila kitu anajua ujenzi.
watu wanasema kama Mwijaku kasema nyumba yake ina thamani ya bilioni 1. Kwa nini watu waamini kwamba nyumba ya Harmonize haina thamani ya bilioni 1?
Sasa kama nani alikubali nyumba ya Mwijaku ina thamani ya bilioni 1? Labda wewe.
Mwijaku mwenyewe ndo kasema pia, alishasema.
Asubutu. Nyumba ya Mwijaku nani kasema na bilioni 1? Nyumba ya milioni 200 300 ile. Kiwanja cha nani cha ndugu yangu Mwemba. Yaani sasa hivi kwanza nikupe si anataka kuhama kule. Nyumba mimi aliniambiaga mheshimiwa mbunge wa Kigoma. Kwa Mwijaku jirani yake asubuhi anakoka moshi huyo.
Anakoka moshi.
Moshi asubuhi anapikia moshi. Wewe nyumba ya bilioni 1 jirani yako.
Niliona pia kaposti pia anasema ujenzi umemshinda pia.
Haiwezekani.
Umeshinda kwamba kujenga majumba makubwa ni hasara.
Kwa hiyo anajenga nyumba nzuri na mashallah amesema Tambuu nyumba yetu tunaizindua mwaka huu.
Ni hasara, anaingia umaskini.
Kwa hiyo hapo sasa nitaangalia, nitakuja nitawaambia thamani yake halisi sasa ya nyumba ni bei gani. Lakini kwa hiyo asitudanganye,
Asitudanganye bwana.
Ila ile ya kwanza hapana.
aache mambo ya uongo uongo hatuyataki. Ile ya kwanza asubutu. Nyumba gani ndogo kama kichochoro. Shimiane bwana.
Bana, kuna ila
Sema lakini alitengeneza content na nzuri imembeba kina najua maisha ilimbeba.
ni nzuri imembeba. Ila kuna muda mwingine namwangusha kama hivi juzi alivyoposti akasema bwana, mnaomba mnichangie bana, hii nyumba imeniweka umaskini sana hii.
Asubutu. Sasa unajua nani Harmonize nani Mwijaku si ni mtu wa content bwana, kuna muda anaamua kutengeneza content yake.
Kumbe kuna muda unakwama kwenye ujenzi.
Yeah.
Bana, kuna hili pia tulimalizie pia, ndugu yako Dotto Magari siku hizi ikapata nyota kidogo imeng'aa kwenda movement za miaka 30 ya Bongo Flava inawakilisha vizuri, lakini pia kitu ambacho najiuliza nasema mbona kila akienda miaka 30 ya Bongo Flava kesi tunaletewa sisi waandishi wa habari kwamba kagombana na watu fulani, kagombana na watu fulani.
Shavu.
Jana pia amezungumza kwenye vyombo vya habari kwamba kazinguana na Dudu Baya.
Kasema mbona anakaa na Issa Tambuu siku zote azingwani naye, anazinguana na watu wa pembeni. Hebu tuambie ndugu yako bana, kuna kitu gani kimejificha kwa Doto?
Kwanza mimi nashangaa sasa yeye kama nani? Maana hawa watu wa Bongo Flava miaka 30. Doto wao kama nani?
Haimbi.
Au video queen wa Feruzi. Starehe. Sijui kitengo chake. Itabidi tumtafute Medi, tumpigie maana kakaangu Medi bwana, hebu tusaidie.
Madi. Ndiye bana, Doto ana kazi gani huko?
Mnamchukua huyu Doto. Maana yeye anagombana na wasanii wa Bongo Flava. Rudi waze mimi mtoto wa mama, wewe mtoto wa mama sawa.
Doto akasema kwamba
Karibu kuna mtoto wa baba hapa. Sasa hapa tunauliza jamani, Doto mnamchukua kwa ajili ya issue gani? Miaka 30 yenu, hebu mtuambie. Au ndo miaka 30 kwa yeye ni nini za video queen wa Feruzi au?
Vijana wa enzi hizo.
Vijana hizo bana, sema bana Doto litaka mzinguo Dudu Baya bana, kwa sababu 1 2 3. Pia hata jana pia kwenye safari ya Dodoma wakawa wanatupiana maneno na Chidi Benz. Ndio akasema mbona kama Doto Magari vipi hii shughuli haiwezi.
Sasa na Chidi Benz unajua ni mtu na rafiki yake, wao si waingilii. Chidi Benz na Doto ni mtu na rafiki yake, wanajuana kabisa.
Wanajuana eh?
Kwa hiyo siwezi kusema wanagombana. Lakini sio Doto unajua ni mtu wa makuzi. Kwanza watu lazima wajue. Doto unajua ni mtu wa makuzi na muda wote anataka utani. Doto hajawahi kugombana kabisa. Na kama anataka kugombana unajua amegombana lakini anatengeneza tu utani. Kwa hiyo lazima watu walielewe kwamba Doto sio mtu wa kugombana. Lakini namna anavyozungumza kama bwana kazi, lakini ndo maneno yake yalivyo.
Kugombana. Jamaa kama utani tu.
Lakini mwisho wa siku tunaona watu wamecheka kuanzia Dar es Salaam mpaka Dodoma.
Dar es Salaam mpaka Dodoma.
Umeona ni watu kucheka tu. Kwa hiyo ni mtu ambaye anatengeneza vikonde vyake vya kuchekesha. Ni kitu kizuri, sio kitu kibaya. Yeah.
Bana, basi sawa, la mwisho pia la kumalizia la kuzungumza na ndugu zako, mashabiki zako pia, kwa sababu pia watu wanasema kwamba usafiri sio miguu.
Mimi nawakaribisha na bahati nzuri unajua siku hizi usafiri umekuwa ni sio starehe tena kama zamani. Zamani tulikuwa tunajua usafiri wa magari kununua ni starehe. Sasa hivi ni kitu muhimu kwa sababu ukitaka kujua kitu muhimu ndio maana wewe asubuhi ukiamka una Bolt gari unalipa zaidi ya milioni, unalipa zaidi ya 20,000 30,000. Umeelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho muhimu kiasi kwamba ungekuwepo nacho wewe ile shilingi 20,000 ungesave, ungenunua mafuta 10,000, ungefanya kitu kingine. Kwa hiyo sisi tunakaribisha sana Tambuu Motors. Hapa tuna mapunguzo makubwa, lakini sisi ndo mabingwa wa magari, unajua nchi hii. Sisi ndo mabingwa wa magari, wengine wanatuiga tu. Yaani ukiona mtu yuko nyuma ujue atafikiria Tambuu Motors wanafanyaje.
Wanatuiga
Kwa hiyo tunawakaribisha sana, lakini sisi pia ndo mabingwa wa wauza magari wa bei rahisi.
kwa bei rahisi, sio kuuza magari tu, rahisi.
Hebu nisikilize hilo. Wa bei rahisi. Yaani wewe angalia gari ambayo tunaiuza sisi, katafute kwa muuzaji mwingine kama utaipata. Siko tunaipata. Kwa hiyo ni watu ambao tumejitahidi sisi kila Mtanzania kuhakikisha anamiliki gari kwa bei yoyote.
Anamiliki gari na inawezekana pia.
Yaani sisi tuko tusipate faida hata shilingi 10, lakini Mtanzania apate gari.
Kuna jamaa mmoja aliniuliza akaniambia kwamba kama wewe ni kijana, maisha ya mjini umejipata kiasi fulani, ushauri wa kwako kumwambia kijana kwamba aanze na nyumba au gari, utamshauri nini?
Anze na gari babu. Gari si nimekwambia, yani imekuwa gari sio starehe tena.
Nyumba
Gari ni kitu ambacho kinakurahisishia wewe kufanya kazi zako. Sio starehe tena. Unataka kuwahi kazini, dada itakuchelewesha. Bolt utatumia gharama kubwa. Kwa hiyo itakulazimu ununue na gari yako, inakusaidia kusave pesa, lakini inakusaidia kufanya kazi kwa wakati, utapata mapesa mengi, utajenga nyumba yako.
na maisha yanaendelea.
Yeah.
Basi sawa, hilo limeeleweka, pia tutalifanyia kazi vijana.
Karibuni sana Tambuu Motors.